Na Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amesema kuna haja ya dharura ya kukabiliana na tatizo la utoshelevu wa chakula na lishe bora linalowakabili mamilioni ya Waafrika. Mudavadi amesema mikakati inayolenga kukidhi mahitaji yanayoongezeka ya chakula barani Afrika inapaswa kutekelezwa kwa haraka. Theo Macharia anaarifu kwa kina.
Kenya ikishirikiana na Umoja wa Afrika inaandaa mkutano wa pili wa afya ya udongo na mbolea Afrika unaokusudiwa kuwakusanya zaidi ya washiriki 2,000 kutoka kote barani ili kujadili hali ya afya ya udongo na kutafuta njia bora ya kupunguza matatizo yanayoathiri kilimo. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi alisisitiza umuhimu wa afya ya udongo na matumizi makini ya virutubishi vya kilimo ili kufanikisha maendeleo ya kilimo na usalama wa chakula.
The Declaration on Fertilizer for the African Green Revolution identified the critical need to increase fertilizer use to stimulate agricultural productivity, growth, to end hunger and poverty in Africa.
Kenya inajivunia kuwa nchi ya pili katika Jumuiya ya Afrika kuandaa mkutano huu ndani ya miaka 17 baada ya mkutano wa kwanza kufanyika Juni mwaka 2006 kule Abuja. Balozi Mheshimiwa Josefa Sacko alitaja kuwa mkutano huu unatarajiwa kubuni mpango wa miaka 10 utakaounganisha Afrika kurutubisha zaidi udongo wake na kuwa salama kichakula kwa kuongeza uzalishaji wake utakaolisha kikamilifu idadi ya watu wake kufikia mwaka 2050.
Our expectation from the event are the following four priorities. The first one is the Nairobi Declaration. The second is the 10 years Fertilizer Action Plan. The third is a soil initiative for Africa framework. And the last is the mechanism to finance the action plan. And we need to implement because fertilizer is core for food security on the continent.
Waziri wa Kilimo naye Mithika Linturi aliwarai wakulima kukumbatia mbinu mpya za kilimo ya udongo ambazo zitasababisha uzalishaji wa chakula kuongezeka barani Afrika.
Soil fertility depletion has been cited as the fundamental root cause of declining per capita production arising from continuous mining of soil nutrients, inappropriate farming practices, including use of blanket fertilizer recommendations. Some of the negative effects of land degradation include the decline in crop productivity, food insecurity, low return on agricultural investment, and environmental degradation.
Mkutano huu unaoongozwa na kauli mbiu Listen to the Earth unatambua ardhi na udongo wa Afrika kama viamuzi vikuu vya mafanikio ya kilimo barani Afrika. Theo Macharia, Runinga ya KU.